Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Mtamani TV. Nikukaribishe ndugu yangu katika kipindi maalum, mahojiano maalum, na niko na mzee wa siku nyingi aliyekula chumvi nyingi. Karibu mzee wangu, ujitambulishe watazamaji wetu wa Mtamani TV wapate kukutambua wewe ni nani, umezaliwa wapi, unaishi wapi. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Jovin Rweyemamu Stima. Nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, tarafa ya Kamachumu.
Tukushukuru kwa hilo kwamba kumbe umezaliwa kule kwa kina Ashomile. Tukushukuru mzee wetu. Katika kipindi chetu mahojiano yetu haya maalum, tungependa kujua enzi zile, wakati wenu, masuala ya mila na desturi yakoje, kwa sababu sasa hivi tamaduni, mila, desturi zimekuwa kidogo zina changamoto. Manake kutokana na huu sasa wa sasa hivi maadili yameparanganyika, yamemomonyokwa. Tutaka kujifunza kutoka kwenu, kulikuwa na nini, mlikuwa mnafanya yepi?
Okay. Kwa wakati huo ilikuwa ni haki ya mzazi kumlea mtoto kama maadili yanavyohitajika, lakini bado mtoto alilelewa na jamii nzima. Maana yake ni kwamba kama mtoto ungemkuta anakosea ukiwa ni mtoto wa jirani, ruksa ilikuwepo kuchukua kiboko kumchapa. Na ukimchapa mama hata kuja amevua nguo ili kuja kulipiza. Na akienda kusema kwa wazazi kwamba mimi mama fulani amenipiga, mama baba fulani amenipiga, baba au mama anachukua fimbo nyingine anamuongezea, kwa sababu walikuwa tunalelewa na jamii nzima. Behavior, yani tabia, mwenendo na maadili yalikuwa ni ya jumuiya.
Tukushukuru sana mzee wetu, ama hakika umetupa chakula bora kwa wakati huu, kwamba kumbe malezi yalikuwa na msingi wa familia, yalikuwa na msingi wa familia, ni kwamba ya jamii nzima, kuhakikisha kwamba kizazi hiki, kizazi chao kinakwenda katika maadili mema, kwamba akionywa na mzazi ama na jirani katika jambo baya, basi sio mzazi kukurupuka kwenda kumshambulia mzazi mwenzake, bali mzazi naye anakwenda kumuonya ama anamuongezea adhabu ili kuliweka lile jambo katika nafasi nzuri. Ukilipima la enzi zile na enzi hizi, hali ikoje?
Hali inatisha. Inatisha kwa sababu hata njiani tukiwa tunatembea, sisi hatukuwa na tabia ya kupitana kama ng'ombe njiani. Mtoto unakutana mzee hata amekukinga mabega, utamwamkia shikamo, ageuke akurudishie, kwa sababu ndiyo ilikuwa tabia ya maadili yetu. Tulikuwa tunafundishwa kuwajali wazee, na mzee au mama angekuwa amebeba mzigo na wewe unatoka shule ama uko popote, ilibidi kubeba mzigo umsaidie mpaka anakokwenda au mnapoachania, kila mtu achukue nafasi yake. Lakini kwa njia hiyo
Kwa kweli leo tunapata, watoto wa mjini wanasema madini kutoka kwa mzee wetu, na tukushukuru kwa ushirikiano wako. Sasa tutaka kujua kipindi ambacho ulikuwa unamtafuta yule mama yetu, bibi yetu, shangazi yetu, taratibu za kindoa za wakati ule zilikuwaje?
taratibu zilikuwa, kijana amekomaa, amefikia wakati wa kuoa. Sio yeye aliyekuwa anakwenda kutafuta mke, ni wazazi waliopendekeza mtoto wa fulani anakufaa. Sasa walikuwa naangalia nyumba imekaaje, wazazi wana behavior gani, tabia zao zikoje, je, ni mchapakazi? Uwanja wa kwao yule binti kumekaaje, unafagiliwa au umekaa ovyo ovyo? Yani ilikuwa ni namna hiyo. Sasa wazazi ndio walikuwa na pendekezo la nani anafaa mtoto wao kumuoa.
Tukushukuru kwa maelezo yako mazuri, na tumeweza kupata kwamba kumbe zamani kulikuwa na misingi ambayo kulingana na malezi ambayo wazazi wamealea, kwamba ikifikia wakati wa kuoa ama kuolewa, si kumleta tu mchumba, kwamba taratibu na desturi na mila lazima zifuate. Vipi sasa unavyoona hali ya wakati ule na sasa?
Inatisha kwa sababu kijana anakwenda anajiokotea mwanamke popote, na anamuokota labda kwa sifa za shule au sifa za sura au sifa za namna anazoziona, anambeba mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, mama mkwe anasema huyu uliyeniletea mimi sijisikii, lakini wapi amekwisha mleta. Kwa hivyo imekuwa ni hatari. Kwa hivyo ndio unakuta kuparaganyika kwa wazazi na wakwe, kwa sababu ni choice ya mtoto, sio choice ya wazazi, na imekuwa tatizo na ni tatizo linaloendelea. Sijui talifanyaje, Mungu atusaidie.
Sio ya kila wakati ule hayana maana. Mafunzo kwa watoto wetu, elimu kwa watoto wetu, maarifa kwa watoto wetu ni jambo zuri sana. Mzee, sasa nikulete kidogo, vipi kuhusu teknoloji wakati ule ilikuwaje? Kitu kinachoitwa ikiteke linalokujia.
Okay, kwa kweli kwa wakati ule tulikuwa na mambo machache. Nilipotokeza kwanza kuwa na ufahamu, kulikuwa kuna kitu kinachoitwa gramophone. Gramophone unanyonga, ndio unaweka santuri pale, ndio inaanza kuimba. Tumetoka hapo ikaja radiogram. Katoka hapo ikaja tape recorder. Ikatoka hapo ikaja TV. Lakini kwa lugha nzuri, nyakati hizo tulikuwa tuna vitu hivi. Ila kwa bahati mbaya vimetuvuruga, vimevuruga na watoto wetu.
Kwa hiyo kumbe, kuhusu teknolojia, kuhusu intaneti, kwamba vina uzuri vikitumika vizuri, lakini vina ubaya vikitumika vibaya. Kwamba teknolojia, internet kwa watoto wetu wazazi ni nzuri pale inapotumika vizuri, na ni mbaya inaporuhusiwa ikatumika katika uholela. Tuchukue hatua wazazi kuona tunawalisha nini watoto wetu. Wewe toka zawadi ya mtoto wako unamletea mabunduki tu, mabunduki, akiwa jambawazi, baadaye unahisi kwamba umerogwa. Vipi mzee unavyoitazama sasa kwa wakati huu technology?
Okay, teknoloji ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu inatuboreshea maisha. Mtu anaweza kusoma mpaka chuo kikuu lakini yuko chumbani. Bado hiki ni kitu cha maana sana. Anaweza kuwasiliana na Amerika, Canada, Uingereza kwa urahisi na akawasiliana ikajenga. Ila sasa inapotumika vibaya ndio inakuwa mbaya. Lakini tujifunze kuchagua. Kuchagua ni kipi, ni kipi na tufanye nini, kwa sababu watoto wamewahi kukua kabla ya wakati wetu.
Mzee anatuachia neno kwamba katika teknoloji, katika internet, vijana na jamii nzima tunayoitumia ni nzuri ikitumika vizuri, kwa maana inarahisisha shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini ndani yake kuna vitu vibaya. Tuchague wazazi, tusaidie watoto wetu kuchagua kipi ni kipi na kwa wakati gani. Mzee wetu, tukupe nafasi kama kuna lolote ambalo la nyongeza katika haya ambayo tumeyazungumza.
Sina cha kuongezea cha zaidi, lakini mambo yanabadilika na wazazi tubadilike, tuende na wakati. Tusibane watoto kwa sababu wameonekana vibaya. Hapana, tuwachagulie, tuwashauri, tuwafundishe. Kweli unaweza kumpa simu, unaweza kumpa nini na vitu kama hivyo, lakini uwe na muda wa kukaa naye kumuelekeza, mwanangu, hii ni hili, hili si hili, na alipaswi kuwa hivi.
Tukushukuru mzee, ama hakika mzee ametuachia ujumbe kwa jamii kwamba vyote hivi tunavyoletewa, vinavyotengenezwa, tunavyovipokea ni vizuri. TV ni nzuri ikitumika vizuri. Watoto wetu wanaangalia nini kwenye TV, kwa muda upi?
Tuna simu ni nzuri kuwapa watoto wetu, lakini wanashughulika na nini katika hivyo vitu? Kwa hiyo jambo kubwa na la msingi kuendelea kuishi na mila na desturi na utaratibu mzuri wa mafunzo na maelekezo toka tumetoka kule nyuma na hatua nyingi tunazoendelea nazo, kuliko kuamini kwamba kila cha kwetu, kila ambacho kimepita basi hakifai. Kwa maana utamaduni ni utaratibu ambao waja watu wanajiwekea, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe wapi, kwamba huu ni utaratibu ama huu ni utamaduni wetu. Jambo kubwa na la muhimu, tulikuwa tunalenga malezi, maadili na elimu kwa watoto wetu, kwamba leo hivi hata mtoto wako toka ulivyomlea hapa mjini hajui hata lugha mama, lugha ya kwao hajui. Kwa hiyo ifike mahali basi tuweke utaratibu, wazazi likizo waende wajifunze hivi vitu bado vina nafasi katika maeneo yetu, wasitekwe moja kwa moja. Nikushukuru ndugu mtazamaji kwa kutufuatilia katika mahojiano haya maalum nikiwa na mzee wangu hapa. Tunakukaribisha wakati mwingine. Tunaamini kuna madini mengi, kuna vitu vingi ambavyo Watanzania watajifunza na dunia itajifunza kupitia kwako na kupitia Mtamani TV wataenda kupata chakula kilicho bora na wakikifanyia kazi kinakwenda kuisha. Naitwa Maria Tabu.